Bariki baraka za kiagano. Nani aliyekwambia usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu utabarikiwa kwa kutoa vitu? Haipo. Mungu haombi kwa sadaka. Mungu haombi kwa fedha. Mungu haombi kwa maneno ya uongo mazuri. Mungu haombi kwa propaganda. Anasema basi Isaka akamwita Yakobo akambariki. Mwanzoni basi Isaka akamwita Esau akamwambia nenda kanitafutie nini? Mawindo. Alipoenda kutafuta mawindo, huku nyuma kitu kiliendelea, baraka za Esau zikabebwa. Maanake Esau licha ya kwamba aliwahi uza uzaliwa wa kwanza kwa chakula, akauza uzaliwa wa pili kwa rushwa, akauza mbaraka wa Mungu kwa rushwa ya kwenda kutafuta kitu. Tafute Bwana, mwelewe Mungu vizuri, kaa na Mungu wa kumaanisha. Mahusiano yako na Mungu ni bora kuliko sadaka yako. Mungu anamwambia hivi Sauli katika Samueli wa kwanza 15 anasema hivi, je, kutii si bora kuliko sadaka? Maanake kuitii sauti ya Mungu ni bora kuliko sadaka, ni bora kuliko vitu vyako, ni bora kuliko maneno yako, ni bora kuliko hekima yako. Unapokuwa unatii ni bora. Tukisema ni bora kuliko, maana yake hicho kitu kinafaa kuliko kitu kingine. Watu wengine sasa hivi wanaishi kwenye dhambi, wanaishi kwenye dimbwi la dhambi, halafu wanaamini watakuja wamuombe Mungu kwa vitu vyao. Hakuna kitu kama hicho. Dunia ipinduke iishe, hakuna jambo la namna hiyo. Utakatifu wetu mbele za Mungu ni bora kuliko sadaka zetu. Biblia inanena katika Warumi 12 mstari wa kwanza, naomba tusome hapo. Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Tuone hapa. Warumi 12 mstari wa kwanza. Na tunatakiwa kuelewa maandiko na kumwelewa Mungu vizuri katika siku hizi za mwisho. Biblia inasema ya kwamba hizi ni siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi ukipoa, maana yake unapoa kwa Mungu. Hatunakuwa hatupendi Mungu tena, tunaanza kutaka yale tunayotaka sisi. Warumi 12 mstari wa kwanza, kama kuna mtu amepata tusomee kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza, ndiyo ibada yenu yenye maana. Umesahau hapa dhabihu, hebu rudia tena. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni hii miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yenye maana na dhabihu yenye maana ni kuitoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu, ndiyo ibada yetu yenye maana. Kwa hiyo vitu vinakuja baada ya mimi kuutoa mwili wangu kuwa dhabihu takatifu, na ndiyo ibada yenye maana. Kwa hiyo vitu vikitangulia kabla ya mimi sijatangulia, hakuna ibada yenye maana. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu. Ni kwa huruma zake Mungu tupate haya maarifa, ni kwa huruma zake Mungu. Itoweni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, na ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa mfano, ukikaa katikati ya watu ambao wamebeba wingu la Mungu, utajikuta na wewe unaingia kwenye wingu. Ukienda kukaa peke yako, hauingii kwenye wingu. Manake Mungu anajaribu kuonyesha ladha ya uwepo wa Mungu. Huenda utashtuka, utafute uwepo wako wa Mungu ukiwa peke yako, hausikii. Dhabihu na sadaka ya kumpendeza Mungu sio fedha yako, ni mwili wako kuwa dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana. Kwa hiyo ibada nyingine hazina maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee na mstari wa 31 wa 30 kwenye ile Mwanzo 27. Biblia inasema ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, alipokuwa na narudia, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka, Baba yake. Mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika mawindo kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, baba yangu na aondoke ale mawindo ya mwanao, ili roho yako ibariki. Tusikilizane hapo. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Akatetemeka tetemeko kuu. Sasa Mungu wangu, kwani nani aliyekuja kuchukua baraka wako Esau? Na nimekwisha kumbariki, na yeye hakika atabarikiwa. Amedanganywa, akadanganyika. Nguvu ya agano la Mungu ndani ya mtu inapoweza kumfanikisha mtu kwenye maisha yake. Ukiwa na concept ya kwamba umekuja duniani ili uishi, hauwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Ila ukija na concept ya kwamba upo duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani la Mungu, utaishi. Esau akafanyaje sasa? Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa kwa uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami e baba yangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua baraka wako. Akasema, je, hukuitwa Yakobo? Hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amenitia mahali pangu mara mbili hizi sasa. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? Huyu mtu sasa amechukua uzaliwa wangu wa kwanza, lakini leo amekuja akachukua na baraka wangu. Akalia kilio kikubwa. Tuangalie hapo, tujifunze jambo katikati ya baba yako. Yakobo alikuwa anaishi kwa akili. Esau alikuwa anaishi kwa nguvu. Mambo makubwa duniani yanafanywa na akili, sio nguvu. Mhubiri anasema ya kwamba si wenye mbio washindao nini mchezo, na sio wenye hekima wapatao chakula. Yakobo kazi yake ni kutumia tu akili. Siku ile amekuja Yakobo ametengeneza chakula kizuri, akasema umechoka, njoo chakula kipo hapa, ila niuzie uzaliwa wako wa kwanza. Esau akasema itanifaa nini bwana, mimi nakuuzia. Akamuuzia. Leo tena mara ya pili Yakobo anamuuliza mama yake Rebeka, anasema mama, huoni kama nitakamatwa na nitagundulika na nitakosa baraka, itakuwa laana kwangu? Akasema wewe nisikilize mimi, nenda akachukue wanambuzi wawili, tutawachinja, tutatengeneza chakula kitamu. Mwisho wa siku ile ngozi akamvalisha kwenye mikono na kwenye shingo. Yakobo akasema hapa sawa, nilichokuwa na hoji kwamba baba akinipapasa itakuwaje, kimeshatimia, mimi naenda akili. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nguvu ya agano la mtu inapoweza kumfanikisha. Aliyekuja kuchukua agano la Mungu sio Esau mzaliwa wa kwanza, alichukua Yakobo mzaliwa mdogo. Ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo. Kwani tuliwahi Mungu wa Ibrahim, Isaka na Esau? Hamna. Mungu anawatumia wenye akili, sio wenye nguvu. Ndio maana katika Hosea 4:6 anasema kwa sababu umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani. Mimi huwa nashangaa mtu anapokuwa anajiwekeza kwenye kukemea sijui magonjwa, kukemea sijui laana. Jiwekeze kwenye kuombea akili, hautakuwa mtu wa kawaida hapa duniani milele yote. Yakobo akatumia akili, Esau akatumia nguvu. Ametoka kuwinda, amekimbizana na jasho ametoka, anarudi kijamaa kimeshatumia akili, kimemaliza kazi. Tuendelee.
Esau, tazama nimefanya awe bwana wako. Baba yake Isaka anamwambia Esau, nimefanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo nimemtengeneza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Nikufanyie nini? Mwenzio ameshatumia akili, ameondoka na nimekwisha kumbariki. Nikufanyie nini mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki mimi. Mimi nami baba yangu. Akawa anambembeleza. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akasema, akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Yaani hakuna namna, nimeshabariki, wewe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Mimi Esau nasema hivi, siku za kumlilia baba yangu zimekaribia, ndipo nitakapomuua Yakobo. Mimi huyu dogo nitamuua. Akasema hivi, sasa kama atamuua, atamuua kwa sababu ya nini? Ya baraka. Bado roho ya wivu ipo ndani. Sasa ule wivu ambao alikuwa anakimbizana kwenda kutafuta baraka ili yeye abarikiwe kuliko Yakobo ukawa umeshindikana. Ndio maana unapoishi kwenye agano la Mungu usifanye mambo kwa wivu wa kimwili, kwa tamaa, kwa roho mbaya, haitakusaidia. Esau alikuwa anapambana kwenda kutafuta mawindo, hakumuuliza hata mama yake, hakumuuliza hata Yakobo kwamba jamani, mimi nataka nikatafute kitu ili baba yangu anibariki, ameniagiza. Hakumuuliza hata Rebeka, akasema mama, nimeambiwa hivi na hivi, unaonaje? Wewe Rebeka akasema hivi, ngoja nikutengenezee chakula kitamu hapa kwa kupitia wanambuzi. Lakini yeye akaenda kwa siri ili abarikiwe kwa siri. Mungu habariki watu ambao wanataka kutafuta mafanikio ya kiungu kibinafsi. Anabariki watu ambao wanataka kulitengeneza agano la Mungu ili wawafaidishe na watu wengine duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumepewa baraka za agano. Akasema hivi, Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Anasema hivi, na sasa mwanangu, ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliyomtenda. Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua. Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakafanya juhudi ili Isaka kufa tu asife na Yakobo. Maana kwa ufupi, katikati ya majonzi Isaka alitaka kumuua mdogo wake. Nani? Esau alitaka kumuua mdogo wake nani? Yakobo. Akawa akasema, tazama, siku za kumlilia baba yangu zimekaribia, ndipo nitakaposimama na kwenda kumuua Yakobo kwa sababu ya baraka. Hana sababu nyingine ya maana. Yakobo akaishi kwa akili katikati ya watu. Alipoishi kwa akili hakufa, hakuuawa. Tunaweza tukajifunza nini? Nguvu zote hizo, majasho yote ambayo aliyatoa Esau kule nyikani kumtafutia baba yake mawili, haijawa na matunda. Zaidi ya yote yametaka yalete kifo kwa mdogo wake Yakobo. Ndio maana Biblia inasema kwamba tusiwe watu wa kupendelea. Katika Mithali inasema kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni batili, ni ubatili. Sasa.